Nikikuja kwa Babu Owino na concur with my friend here. Unaona siasa ya Kenya inaingilia line yake, na line ikiingia line la, ambapo line ni tribalism, ikiingia hapo imeingia, hakuna kenye unaweza fanya. For example, wacha tu nidilute kidogo. Wakati Sonko ameimpeachiwa Nairobi, si ndio? Alikimbia wapi? Alikimbia Mombasa. Kwa nini alikimbia Mombasa? Juu Wakamba wako wengi Mombasa.
Basi.
So hii kitu ikichukua mkondo wake inachukuanga mkondo. Tusidanganyane. Babu anaweza kuwa mzuri mchapakazi, si ndio? Lakini ile mkondo siasa itachukua wakifunga bunge sasa ni siasa, utaona tu government itaponyoka. Governor. Sasa apige calculation yake. Unaweza enda, wacha nikwambie, kutoka kitambo au watu wa milima hata wakuje kwa meza kukusupport, wawezi kuja tu hivi wanakusupport. Mnaenda mnakaa chini kwanza, wanakuambia oh, nakusupport, si ndio? Lakini sasa treasury ni yangu, energy ni yangu, security ni yangu. Achukue ile nononono kwanza ndio akusupport. Usifikirie ni anakuja kukusupport ati tunataka kutoa yule. Sasa mkishamtoa yeye anataka kuvu. Juu mimi tangu nizaliwe nikae hivi sasa hii miaka 40 na nimepata treasury ilikuwa ni Njuguna Ndung'u, Kamau Thugge, Njuguna Ndung'u, sasa hii nimebadilika. So watu au watu wa milima wakipanga kitu wanapanganga na wanapiganga kura. Sisi kama mimi natoka huko pande Homa Bay, mimi ni Jaluo, si ndio? Kura tupigangi. Sasa tusifanye ati tuko wengi Nairobi, Wajaluo wapigangi kura. Hiyo nayo ni kweli.
Wajaluo wapigangi. Hawapigangi. Uko sawa.
Uko sawa, endelea. Mpaka huko.
Hawapigangi. Hawapigangi. Uko sawa, ako sawa.
Hiyo ni ukweli, hawapigangi kura.
Sawa.
Endelea.
Sawa.
Order. Order. Order.
Lakini mtu mwingine ameongea,
Ni mtu kutoka huko ameongea. Heshimuni hiyo.
Hamjatakiwa. Sawa.
Okay, nime withdraw.
Haya, order.
Ame withdraw, iko sawa.
Withdraw.
Haya, wabunge, wabunge.
So,
Wabunge, bunge ni moja. Bunge ni
apology accepted. Kumalizia.
Apologize.
Nimeapologize.
Hakuna hapo.
So Kenya iko, wacha nimalize.
Point iko.
Wacha nimalize. So Kenya iko, tukienda hii alignment, to make sure tuko na tools mzuri ya kuweka huyu jamaa kwa kiti.
Ukimaliza kikombe yako ya uji niko nayo.
Asante.